Kuna uwezekano Austine Odhiambo hakuelewana na wahusika wakuu katika Harambee Stars, kwa maana wanasema kuwa inaweza kuwa ni disciplinary, ile hali ya kukosa nidhamu kwa mchezaji. Wengine wanasema kuwa kuna uwezekano Austine Odhiambo alifika katika kambi ya Harambee Stars kama amechelewa. Wengine wanasema kuwa anataka apewe ukapten, kwa maana anajihisi ya kuwa ukapten haifai ipewe mtu ambaye anatoka kule mashambani. Kwa hiyo hivi vyote ni speculations tu, watu wanajaribu kuweka tu vitu 1 2 3 ndio angalau wawape chachu wale ambao wanaofuatilia kwa karibu zaidi. Bana, na kwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Ni Tefazulu Habari 254, wengine wananiita sauti ya mjomba. Benni McCarthy ambaye ni kocha mkuu wa mchezo wa mpira wa miguu taifa la Kenya ametangaza kikosi ambacho kitawajibika pale World Cup Qualifiers mwaka wa 2026, na kuna zile mechi ambazo Harambee Stars inafaa ipige na mataifa tofauti tofauti ndio angalau mambo yawe sawa zaidi. Kwa hiyo tarehe 5 Harambee Stars inashuka dimbani na taifa la Gambia, alafu tarehe 9 Harambee Stars itashuka dimbani na taifa la Seychelles ama visiwa vya Ushelisheli. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo watu wamekuwa wakiviongelelea, na vile vile kikosi kikuu cha Harambee Stars ikikumbukwa kuwa kile kikosi ambacho kilikipiga katika mchuano wa CHAN mwaka wa 2024 ni wachezaji 13 tu ndio wamebaki katika kile kikosi. Inamaanisha kuwa kuna wale wachezaji ambao Benni McCarthy anajihisi ya kuwa wako sawa kimazoezi, kwa maana kile ambacho Benni McCarthy anajaribu kufanya ni kuhakikisha kuwa ametengeza kikosi dhabiti, kikosi kazi cha kuhakikisha ya kuwa mambo yamekuwa sawa zaidi pale dimbani. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea nyuma ya pazia. Kuna wale wachezaji ambao wamewachwa katika kikosi cha Harambee Stars, kikosi ambacho kitakipiga katika World Cup Qualifiers 2026. Ukiangalia kuna huyu mchezaji ambaye anajulikana kama Austine Odhiambo. Austine Odhiambo ni midfielder ambaye anapiga vizuri zaidi mchezo wa mpira wa miguu, na watu wamekuwa wakiongelelea ishu yake ya yeye kuachwa katika kikosi cha Harambee Stars. Kuna wale ambao wanasema kuwa kuna uwezekano Austine Odhiambo hakuelewana na wahusika wakuu katika Harambee Stars, kwa maana wanasema kuwa inaweza kuwa ni disciplinary, ile hali ya kukosa nidhamu kwa mchezaji. Wengine wanasema kuwa kuna uwezekano Austine Odhiambo alifika katika kambi ya Harambee Stars kama amechelewa. Wengine wanasema kuwa anataka apewe ukapten, kwa maana anajihisi ya kuwa ukapten haifai ipewe mtu ambaye anatoka kule mashambani, inafaa apewe mtu ambaye ameishi hapa gatuzi la Nairobi, jijini Nairobi. Kwa hiyo hivi vyote ni speculations tu, watu wanajaribu kuweka tu vitu 1 2 3 ndio angalau wawape chachu wale ambao wanaofuatilia kwa karibu zaidi. Lakini ukweli ambao uliopo, kocha ambaye anajulikana kama Benni McCarthy na Austine Odhiambo ndio wanajua pale ambapo shida ipo, kwa maana wanasema kuwa labda mvua iendelee kunyesha ndio tujue panapovuja, kwa maana tukishajua pale ambapo panavuja ndio sisi pia tutaweka pembejeo kuhakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi. Kwa hiyo ishu ya Austine Odhiambo bado inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanajiuliza ni pembejeo zipi ambazo Benni McCarthy aliangalia kumwacha huyu mchezaji muhimu zaidi, yani kiungo wakati kwenye timu ya Harambee Stars na vile vile klabu yake ya Gor Mahia. Sasa Austine Odhiambo ama Benni McCarthy wakati huu ni kama samaki. Samaki ni mnyama ambaye ana mengi ya kusema, lakini amejawa na maji mdomoni. Kwa hiyo tunajaribu kudadavua mengi na angalau tupate kujua hali hii imekuwaje, kwa maana Bajaber pia hajahusishwa kwenye kikosi cha Harambee Stars, kuhusishwa pia kwa CHAN, kwa maana aliingia kwenye kambi alafu baadaye akatoka. Kisa na maana jamaa alikuwa na majeraha, lakini kocha pia alikuwa anajihisi ya kuwa ile hali ya kumweka Bajaber kwa kambi na ana majeraha na amepata dili klabu ya Simba kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haingekuwa kitu nzuri, kwa maana kuna wale ambao wanasema kuwa Bajaber hafai hata kuitwa katika kikosi cha Harambee Stars, lakini ukweli ambao uliopo ni kwamba Benni McCarthy alijihisi ya kuwa wakati dili ya Bajaber na Simba ilikuja, ilipata kama jamaa Ana majeruhi, lakini aliridhia kwenda kule Simba ndiye apone kama anacheza cheza ama wanafanya udambi udambi wao uwanjani. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaelewa soka humu nchini, Bajaber bado ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Harambee Stars, na kuna uwezekano siku za usoni yeye tena kuitwa katika kikosi cha Harambee Stars, kwa maana ni jamaa ambaye anawajibika, jamaa ambaye anajielewa, ni kijana ambaye anajituma zaidi katika kikosi cha Harambee Stars na vile vile klabu yake ya Simba, na vile vile hapo mwanzoni Police FC, jamaa alititiga zaidi kuhakikisha kuwa Police FC wamepata ushindi wa ligi kuu ya taifa la Kenya. Na kuna kijana pia anajulikana kama Eric Ouma Marcelo ambaye pia amewachwa katika kikosi cha Harambee Stars. Kisa na maana ni majeraha, kwa maana hata yeye mwenyewe aliandika katika kurasa zake za Facebook akiwaambia watu ya kuwa yeye alipata majeraha, kwa hiyo angeweza itwa ama angeweza tumikia klabu yake na vile vile hawezi tumikia taifa lake la Kenya, kwa maana bado anauguza majeraha. Kwa hiyo tunajaribu tu kufuatilia mengi na angalau tupate kujua hali halisi, kwa maana ukiangalia hiki kikosi ambacho kimetengezwa na Benni McCarthy ni kikosi ambacho kiko nzuri zaidi, kiko imara zaidi, ni kikosi kazi ambacho kitahakikisha kuwa tumepata ushindi katika World Cup Qualifiers 2026. Ni michezo ama mechi ambazo zitatitigwa katika uwanja wa Moi International Sports Center Kasarani. Kwa hiyo tarehe 5 tuwe na miadi na Harambee Stars. Sasa Harambee Stars versus Gambia from 4 PM. Alafu tarehe 9 Harambee Stars tena wanashuka dimbani na taifa la Seychelles au visiwa vya Ushelisheli kuhakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi. Sasa ishu ya Odhiambo inaweza kuwa ni disciplinary case ama disciplinary issue, kwa maana ile hali ya mchezaji kukosa nidhamu katika kikosi inamaanisha kuwa hata talanta yake inaweza potea hivyo hivyo. Unajua kuna jinsi watu huwa wanamsahau mchezaji pale ambapo anatolewa katika kikosi na kuwekwa pembeni, na unapata kama kuna wengine pia wanaweza jitokeza pia, alafu upate kama wana shine zaidi kuliko yule mchezaji ambaye alikuwa na kiburi. Kwa hiyo naamini ya kuwa kuna zile pembejeo ambazo Austine Odhiambo anaweka kuomba msamaha kwa kocha mkuu wa Harambee Stars ambaye anajulikana kama Benni McCarthy, na vile vile Benni McCarthy pia nina imani ya kuwa ataridhia na kukubali msamaha wa Austine Odhiambo na kumuita katika kikosi cha Harambee Stars, kwa maana hiki kikosi ambacho alikitoa anasema ni final squad, imeandikwa pale in capital letters, Harambee Stars final squad towards World Cup qualifiers 2026. Austine Odhiambo, naamini ya kuwa mahala popote ulipo unaweza omba msamaha kama mlikuwazana na kocha ama mtu yeyote ama benchi la ufundi la Harambee Stars, unaweza omba msamaha urudi. You still have a very bright future, na wewe ni the most sought midfielders ama one of the most sought midfielders in the country. Wewe ni jamaa ambaye tunakuamini, jamaa ambaye anajituma, jamaa ambaye anajielewa. Kwa hiyo vitu kama hivi ni mambo ambayo watu wanaweza kaa tu kwenye kikao na wamalize tofauti zao, na Austine Odhiambo arudi katika kikosi cha Harambee Stars na kisha kuwa mambo yamekuwa sawa zaidi. Kwa hiyo ni Habari 254 Bonga Tube Media, achilia mbali Simulizi KE, usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Kwa hiyo thank you